Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Tunaendelea leo na Tanbihul Ghafilin ya Imam Abu Layth As-Samarqandi, Allah mrehemu. Tuko katika mlango babu adhabil qabri wa shiddatihi, mlango wa kuzungumzia adhabu ya kaburi na uzito wake. Tumeshasoma darsa takriban mbili, tunamalizia darsa ya mwisho katika huyo mlango insha Allah. Bado tunachezea kwenye dalili ya 37. Anasema al-Imamu Abu Layth Samarqandi, kwenye chapa yangu hapa ni karatasi ya 35. Fa in suila an adhabi alqabri kaifa hu, mtu anaweza akaulizwa au akauliza adhabu ya kaburini na kuwa vipi, mtu anaadhibiwa vipi kaburini? Kwa sababu swali linaweza likagusa kwenye akili ya mtu akasema, sasa hawa watu wanakufa kwa kuchomwa na moto, sasa adhabu kaburini na kuwa vipi? Munkar na Nakir wanawajia vipi? Au mtu ambaye kaliwa na minyama, simba imemvamia kakata kiungo, fisi kaja kachukua fungo lake, nyoka na yenyewe kaja kachukua fungo lake, ndege zikamalizia, huyu mtu anaadhibiwa vipi? Anakujibu al-Imamu Abu Layth Samarqandi, anakwambia qila qad takallama al-ulamau fihi wakhtalafat riwayatu fihi. Tunamjibu mtu ambaye anauliza swali hilo kwamba ulama wamezungumzia kwa uzuri zaidi na upokezi kutoka kwao au upokezi katika pointi hii kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti. Faqala ba'dhum, baadhi ya ulama wanasema tuj'alu ruhu fi jasadihi kama kana fi dunya fayajlis, eti mtu kwenye kaburi lake akishawekwa akakazwa, malaika wakitakuja kumuuliza maswali, roho yake anarejeshewa roho yake inawekwa kwenye mwili wake, kisha anakaa kama gisi duniani ilivyo. Wanakuja Munkar wa Nakir kumuuliza maswali. Faqala ba'dhum, na wengine wanasema, waqala ba'dhum, na wengine wanasema yakunu sualu liruhi duna aljasad, kaburini swali au maswali ya Munkar wa Nakir wanauliza roho, hapana mwili. Wa hina idhin tadkhulu ruhu fi jasadihi ila sadrihi, kwa maana hiyo roho yake inarudishwa kwenye mwili wake, inakaa kwenye kifua kama jinsi huwa inaikaa duniani. Kisha mtu anaulizwa amelala kama jinsi tulivyomweka kaburini, amelala vile vile ndo anaulizwa, lakini malaika wanadili, wanazungumza na roho. Waqala ba'dhum, na wengine wakasema, na kwa hii kauli hii ambayo tumetoka kusema sasa hivi, inaonekana kwamba hata pale penye kuna baadhi ya watu wa aqliyat, watu wa kutumia almaqulat, kutumia akili, wamerejesha na wakakataa adhabu ya kaburini kwa hoja kwamba tunapomzikua maiti tutakutana gisi tulivyomweka ndivyo gisi alivyo. Pamba ambazo tumemweka ndio gisi zilivyo, sanda ile ile haikubadilika, kale kasehemu kamwana ndani kadogo au kale kamfereji tulimweka ni kale kale kadogo, hatutamuona kwamba alibadilisha. Hata kama tumemwacha na kamba, tumemfunga kamba, tukutana zile zile kamba ziko vile vile. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii kauli, Jibu la hawa limepatikana kwamba ule mtu anabaki amelala vile vile, lakini roho ndo inaulizwa. Na hili lisimchanganyi mtu, mtu asiseme kivipi. Hapana, usiulize hilo swali kivipi. Na mimi nikuulize, mtu amelala kwenye kitanda chake kizuri kweli, chini ya feni ya kahewa kazuri, kisha anaota ndoto mbaya, ameingizwa kwenye moto, anachomwa, inakuwa kivipi? Sisi wote tukimuona ule mtu ambaye tuko macho tunamuona amelala vizuri bukheri, amepumzika kwenye kitanda chake kizuri na feni yake nzuri, lakini mwenzetu yuko kwenye adhabu kali. Kwa hiyo imekuwa vipi sasa kwenye kulala? Ikiwa mtu ambaye sisi tunamuona kwa macho yetu na shuka yake amejifunika vile vile, kitanda chake amekaa amelala vile vile, kumbe yeye yuko kwenye adhabu, basi na mtu wa kaburini isiwi ni mbali. Na hivyo ndio kisa alivyozungumza Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah kwenye kitabu chake Ar-Ruh. Waqala ba'dhum, na wengine wakasema pana, takunu ruhu baina jasadihi wa kafanihi, mtu anapolazwa kwenye kaburi lake roho hairejeshwi kwenye mwili, kwa sababu inajulikana kwa hadithi sahihi kwamba na zingine zishatangulia, mtu anapolazwa kwenye kaburi lake au mtu anapokufa roho yake inapelekwa mbinguni, akiwa mwema inafunguliwa milango, akiwa muovu inarejeshwa, inatupwa. Fatakhtafuhu at-tayru au tahwi ar-rihu, inatupwa, inasukumwa na upepo, fi makanin sahiq, huko chini kabisa kwenye jahannam. Kisha baadaye mtu akishawekwa kwenye kaburi lake, ile roho inarejeshwa kwenye mwili wake. Sasa hapa panakuja maneno, je, ile roho akirejeshwa inarejeshwa ndani ya mwili? Hiyo ndio kauli ambayo tumetoka kuisema sasa hivi. Na kauli nyingine inasema kwamba inarejeshwa baina kafanihi wa jasadihi, inarejeshwa baina ya inaingizwa kwenye sanda, haiingizwi kwenye mwili. Anasema al-Imam Abu Layth as-Samarqandi, wa fi dhalika kullihi qad ja'at al-athar, au fi dhalika kulluhu qad ja'at al-athar. Anasema na hayo yote dalili zimethibiti. Haya yote kauli ya kusema kwamba roho inarejeshwa kwenye mwili, dalili imethibiti, na ya kusema kwamba roho inarejeshwa kwenye sanda imethibiti. Wa fi dhalika kullihi qad ja'at al-atharu, katika yote hayo dalili zimethibiti. Mimi sikumbuki dalili ya kuwekwa roho kwenye sanda, baina ya sanda na mwili, lakini nakumbuka tu dalili za kurejesha roho kwenye mwili kwenye hadithi ambayo imetangulia Abu Daud. Kwa hiyo kauli ya kusema inarejeshwa kwenye mwili ni kauli ambayo ni aqrab insha Allah. Wasahihu inda ahli alilm, anakwambia sasa al-Imamu Abu Layth as-Samarqandi kuhusu hizi habari, na hii kauli ni katika kauli ambazo zimempa tazkia Imamu Abu Layth, zimemsifu na kumuonesha kwamba al-Imamu amejikurubisha kwenye madhhab ya Ahl Sunnati wal Jamaa. Anasema as-sahih katika masala ya kumwadhibu mtu kaburini, an yuqirra al-insanu bi'adhabi al-qabri. Cha kwanza mwanadamu unapaswa kukubali adhabu ya kaburini. Wala yushtaghal bikaifiyatihi, usijishughulishi na kuwa vipi. Usijishughulishi, nataka nijue adhabu ya kaburi na kuwa vipi, mtu ataadhibiwa aje? Vipi mtatuambia kama mtu analetiwa moto na sisi tukimfunua tuone moto? Vipi mtatuambia kama nyoka inamjia na sisi tukifunua kaburi lake hatuoni nyoka? Hapana, usiendi huko. Wayaqulu Allahu a'lam kaifa yakun, wewe sema tu Allah ndio anajua inavyokuwa. Wa innama nuainuhu idha sirna ilayhi, tutaiona inavyokuwa pindi tutakapoelekea huko. Adhabu ya kaburi au neema ya kaburi, Allah tupe neema ya kaburi sote.
Allahumma tu kufinywa na kaburi, hilo ni hayo ni makaribisho ya kila mtu, kama jinsi ilivyotangulia kwenye mlango ulioisha. Fa idha ankara ahadun suala munkarin wa nakir fa inna inkarahu la yakhlu min ahadi wajhain. Akikujia mtu anakataa adhabu ya kaburini kwamba hamna, anasema kaburini hamna adhabu, basi tumchunguze huyu mtu au tumuulize maswali, tutamkutana ni mmoja katika watu wawili katika hoja zake. Hoja zake utakutana ni mmoja katika wawili. Ima yaqul, ima awe katika watu ambao hoja yao wanasema inna hadha la yajuzu min tariqi al-aql idh huwa khilafu at-tabi'a. Ima aseme kwamba akili haisalimishi adhabu ya kaburi, akili haisapoti, haikubali adhabu ya kaburi kwa sababu ni kinyume na maumbile. Maumbile hayakubaliani nasi, au hata kwenye kaburi hatuna hoja, hakuna dalili kwamba mtu kwenye kaburi lake anaadhibiwa, kwa sababu jinsi tulivyomweka ni vile vile. Mpaka al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullah kwenye Tadhkira anasema hoja za hawa watu wa kutumia akili, wanasema hivi: tukimweka mtu kwenye kaburi lake tukamfuatilia mara baada ya mara, hatutoona adhabu au neema, hatutoona adhabu au neema, bali jinsi tulivyomweka ni vile vile. Hawa dalili yao wanasema hata tuchukue mtu mathalan tumweke kwenye kaburi, kisha tumwekee kamera huko chini kwenye kaburi, tuwe tunamfuatilia kwenye TV yetu, watu wa akili wa leo, je, tutaona nyoka? Sisi wote tunakubaliana kama hawataona. Tutaona neema? Hawataona. Tutamwona munkar wa nakir? Hawatamuona. Kwa hiyo hawa watu kutokana na maumbile haya wanakataa adhabu ya kaburi. Au tumweke mtu kwenye vioo, tumzike mtu kwenye vioo. Na wako watu ambao hawazikaji watu wao, wanamlaza hapo kwenye kitanda chao, kama sehemu huko, kama ni Malaysia au Indonesia au huko hiyo sehemu Filipini, mwahi kupitiwa na audio kwamba akifa mtu mkubwa kwenye familia hawamziki, wanaogopa eti mzimu wake utawarudilia, utawamaliza. Wanamuacha kwenye kitanda na lala, wanakuwa wanamuogesha, wanamuweka madawa ambayo hatanuka. Sasa mtu anaweza kauliza, huyu bwana tumuoni anaadhibiwa, bwana tumuoni munkar wa nakir? Hawa anasema kwamba adhabu ya kaburini haipo kwa sababu at-tabi'a tamna dhalik, at-tabi'a tamna dhalik, eti maumbile, mazingira, yani macho, akili hairuhusu, haikubali, haioni, kwa sababu wao hawakubali mpaka kitu ambacho kimeona kwa macho. Au yaqul yajuz walakin lam yathbut. Hawa nao wa kwanza wenye kutumia akili na kukataa adhabu ya kaburini ni makafiri, watu wa falsafa, makafiri. Lakini pako Waislamu ambao wanakataa adhabu ya kaburi, lakini wenyewe wana hoja nyingine sio ya kiakili. Wanasema yajuzu, inawezekana adhabu ya kaburini iwepo, Allah akitaka adhabu ya kaburini kuwepo, akitaka na kuwepo, hawakatai. Walakin lam yathbutu, wenyewe wanasema hapana, sisi kwetu adhabu ya kaburini hakuna dalili ya thibiti. Naam, mbona pako hadithi kwa Sahihi Bukhari na Muslim, wanasema hata kwenye Sahihi Bukhari na Muslim pako hadithi dhaifu. Mbona pako aya ambazo zinathibitisha hilo? Hapana, hizo aya haziko wazi. Hao ni katika Uislamu. Hivi Imam Abu Layth Samarqandi rahimahullah anawajibu wote kwa pamoja, anasema fa in qala hadha la yajuzu min tariqi al-aql fa inna qawlahu yuaddi ila ta'til an-nubuwah wa ibtal al-mu'jiza li'anna ar-rusula kanu min al-adamiyyin. Jibu la huyu mtu mwenye kukataa adhabu ya kaburi kwa kutumia akili ni lepesi sana. Akiwa Muislamu ndio tunamaliza kweli. Akiwa ni Muislamu anakataa adhabu ya kaburini kwa hoja za kiakili, tunammaliza vizuri. Tunamwambia hivi, kauli yako hiyo inakufikisha kukataa hata utume, na hauwezi ukakubali hata miujiza ya mitume. Kwa nini? Kwa sababu mitume walikuwa ni wana wa Adamu, walikuwa ni wanadamu. Katika chapa nyingine kwangu hapa hamna wa tabi'atuhum mithla tabi'ati ghairihim, na maumbile ya mitume ni kama maumbile ya wengine. Waqad shahadu almalaikata Lakini mitume waliwaona malaika. Inabidi kwanza muanze kukataa kama mitume hawakuwahi kuwaona malaika. Mtu mwenye anakataa adhabu ya kaburini katika Uislamu, tunamwambia inabidi ukatae kwamba Muhammad si mtume. Kwani ni kwa sababu alikuwa anajiliwa na malaika, yeye anamuona, lakini maswahaba wamuoni. Sasa utasema mimi sikubali kama umejiliwa na malaika Jibril kwa sababu mimi simuoni. Hadithi ziko nyingi katika hilo, Mtume swalla salam kujiliwa na malaika, anazungumza naye, wengine wamuoni, anamuona. Mpaka baadhi ya hadithi maswahaba wanasifia, wanasema akaulizwa swali Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamuona anakaa kimya, ananguruma, kumbe yuko anapewa wahi. Naam, pako hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiliwa na malaika kwa sura binadamu, wanamuona watu wote, lakini hawazingatii kama ni malaika. Lakini zipo zingine malaika anakuja, Mtume anaongea naye na anazungumza naye, malaika anampa wahi, lakini watu hawamuoni. Inabidi mtu akatae. Usikatae tu adhabu ya kaburini wewe Muislamu, kataa kwanza na kwamba Muhammad si mtume, kwa sababu hauwezi ukamuona malaika, yalimuona. Wa unzila alaihimul wahi, mitume wameshushiwa wahi, wewe husikia. Anashushiwa mtume wahi hapa, wewe husikia na husikia. Kataa sasa kama si mtume, kama hakupata wahi. Wa mfalaqa albahru li Musa alayhi salam, bahari imepasuka kwa sababu ya Musa, watu wakaona kwa jicho lake. Sasa inabidi wewe ukatae useme mimi sikubali kama bahari imepasuka kwa Musa, kwa sababu haiwezekani. Kwa sababu mimi nikienda baharini nikaipasua bahari, siwezi nikaipasua. Kwa hiyo na mimi sikubali kama Musa alipasuaga bahari, kwa sababu macho hayakubali hilo na akili hayakubali. Sema hivyo tuone. Wasarat asahu thubanan, fimbo ya Musa imegeuka nyoka. Sasa wewe Muislamu ambaye hukubali adhabu ya kaburi, inakulazimu ukatae kwamba fimbo ya Musa ilikuwa inageuka nyoka, kwa sababu wewe ukichukua fimbo yako ukaitupa chini haitageuka nyoka. Fahadha kulluhu khilafu tabia. Anakwambia al-Imam Abu Layth, hii mifano yote iko kinyume na maumbile. Famunkar hadha au famunkir hadha yakhruju min al-islam min haythu dakhal. Atakaye kataa yote haya, kwanza ameutoka Uislamu pale ambapo aliingilia. Mlango ambao ameingilia kwenye Uislamu ndio ambao amechomokea yemo. Na hii inatupa faida ya kuonyesha hoja na kusoma ilmu. Bali ukirudia kwenye kitabu Ar-Ruh cha Ibn Qayyim Al-Jawziyya, naam, amenukulu mengi kwenye kitabu cha Ruh cha Ibn Manda, utakutana dalili nyingi za kiakili kwa hawa watu. Hata kitabu cha Tadhkira cha Imamu Al-Qurtubi, katika dalili za kiakili nyingi tu, na zingine nishawahi kuzizungumza, mkitafuta audio kwenye mitandao ya kileo mtapata, ni hili ambayo nimetangulia ya kuhusu dalili ya akili kulala. Hii dalili ya kulala ndio inawamaliza wote. Mtu analala hapa tunamuona yuko kwenye neema, kwenye ubaridi mzuri na hewa, lakini kumbe mwenzetu yuko kwenye moto wa Jahannam, iko kwenye ndoto mbovu mbaya. Na mtu mwingine analala sehemu mbaya, anaota zake ndoto nzuri, kuna kula zake matunda vizuri, mwenzetu anafurahi. Na kuna wengine ambao wanaota, ambao tunayaona mtu iko nalala na yani analala anafurahi, anacheka, ishara ya kuonyesha kwamba iko kwenye ndoto nzuri Sheikh, na akiamka anatuambia ameota vizuri. So ikiwa mtu tunamuona kwa jicho letu kwenye kitanda, yuko kwenye neema ya subhanallah, tunapinga vipi kwenye kaburi ambapo hatumuoni tumemfunika? Subhanallah, matamanivu yanawapeleka watu vibaya, wallahu musta'an. Kwa hiyo adhabu ya kaburini atakayeipinga katika hii sampuli itamlazimu apinge vyote hivyo tumevitoa mfano, apinge wahi, apinge miujiza, na hapo atakuwa ametoka kwenye Uislamu kwa ule mlango ambao aliingilia, kwa ule mlango ambao aliingilia. Wa in qala hadha yajuzu, kuna baadhi ya watu wanakataa adhabu ya kaburini, wanasema inawezekana, Allah kwake hakuna kitu kinamshinda.
Walakin lam yathbut, lakini sisi tunasema kwamba hakuna dalili hata moja imethibiti. Kuna baadhi ya Waislamu wanasema hivyo. Fanahnu qad rawaina min al-akhbari ma fihi muqni'un liman sami'aha. Anakwambia Abu Laythi, tumesha kunukulia hadithi ambazo zinakinaisha kwa kila mtu mwenye amesikia kwamba adhabu ya kaburi ni ipo. Naam. Huko mwanzo wa mlango huyu na wa kabla yake mlango wa pili zipo dalili nyingi za kuonesha kwamba adhabu ya kaburini ipo kwenye hadithi ambazo ni sahihi kwa kila mtu mwenye atazisikia ambaye iko mbali na matamanio. Wa fi kitabi Allahi ta'ala dalilun ala dhalika. Lakini wako watu ambao wanashakiaga hadithi daima, wanakwambia hizo hadithi hata ziwe sahihi aje tuzikubali. Basi Imam Abu Layth Samarqandi anakwambia na kwenye Qur'ani dalili zipo, katika na Qur'ani anasema qala Allahu ta'ala, Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma, atakaye jitenga na ukumbusho wangu na utajo wangu ibada zangu mimi Allah, atakuwa na maisha mabaya na siku ya kiyama tutamfufua kipofu. Suratu Taha aya 123. Qala jama'atun min almufassirin almaishatu dhank, wanasema wengi katika kuona tafsiri maisha mabaya hapa kwenye aya adhabul qabr, ni adhabu ya kaburi. Qala ta'ala, Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah tabaraka wa taala humthibitisha kwa kauli thabit katika maisha ya dunia na akhira. Suratu Ibrahim aya 27. Hizi ni baadhi ya aya zinaonyesha adhabu ya kaburini. Allah anamthibitisha mtu kwa kauli thabit katika maisha ya duniani na ya akhira. Kwa hiyo adhabu ya kaburini ipo, na zipo aya nyingi nyingi asrah min hadhihi, ziko wazi sana kuliko hizi za kuonyesha adhabu ya kaburini. Rejelea kwenye baadhi ya maswali au ili swali tumelijibu kwenye audio yetu ya dakika kama 30 takriban, utasikia kwa urefu, hutokuwa na shaka. Na tumenukulu kwa Ibn Qayyim al-Jawziyya bilharf, kwa herufi. Dalili ya 38 ya kuzungumzia adhabu ya kaburini na ugumu wake, qala al-faqih rahimahullahu ta'ala, qala al-faqih rahimahullahu ta'ala, anasema Imamu al-Faqih Allah marehemu, kwa isnadi yake hadi kwa Umar radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Umar amesema Mtume sala na salam ziwe juu lake, idha udkhila almu'minu qabrahu atahu fatana alqabr, idha udkhila almu'minu qabrahu atahu fatana alqabr, mwaminifu anapoingizwa kwenye kaburi lake hujiliwa na wenye kumfitinisha kaburini, wafitinishaji wa kaburi wawili. Faajlasahu fi qabri, katika hii hadithi wanamkaza. Je, mwili ndio unakaa au roho inakaa? Kwa sababu mtu unaweza ukaota ndoto umekaa, lakini mwili wako uko vile vile. Hapa ni roho ndio imekaa sasa. Na subhanallah, maadamu kila mtu anaotaga, hili linakuwa lepesi sana. Ingelikuwa ni baadhi ya watu wa shehe ndio wanaotaga, kusema tu wa maamuma waelewe ingekuwa ni vigumu, lakini alhamdulillah hili si mashehe, si maimam, si maamuma, si wa raia, wote wanaota tayari. Kafana mauna imetutosha huduma hii ya kuthibitisha adhabu ya kaburini. Ndoto imetutosha huduma. Anapoingizwa mtu kaburini mwake hujiliwa na wenye kufitinisha kaburi wawili. Faajlasahu fi qabrih, wanamkaza kwenye kaburi lake ili lisikupe wasiwasi, kama jinsi lilivyowapa wasiwasi wenye kutumia maakulat, akili. Wasaalahu, wanamuuliza baada ya kumkaza. Wa innahu la yasma'u khafaqa ni'alihim idha wallaw mudbirin, na yeye mtu tunapumzika husikia nyayo shindo za watu waliokuja kumzika pindi wanaporejea. Subhanallah, hii hali itanitokea mimi na wewe, tutake tusitaki, Tuchelewe tuharakie. Ya subhanallah. Ya Allah tabaraka wa taala, tunakuomba siku hii ambayo tutalazwa kwenye kaburi zetu, tukisikia nyayo na shindo za waliokuja kutuzika wanarejea, tusiwi na majuto na kilio, bali tufurahi, maana tumekutana na vitendo vyetu vizuri. Fayaqulani lah, wale ambao wamekuja wawili wenye kufitinisha kaburini watakuuliza, man rabbuk, nani mola wako? Wama dinuka, dini yako nayo? Waman nabiyuka, mtume wako nani? Fayaqulu Allahu rabbi, atajibu maswali vizuri mwaminifu, lakini mwaminifu yule ambaye alikuwa na sali, alikuwa na saumu, alikuwa anatoa zaka kama na uwezo, anaenda hija kama na uwezo, na kufanya vingine vitendo vya Uislamu. Sio mwaminifu jina. Mwaminifu jina pale hapawezi Sheikh. Jibu hauwezi ukalipata hata kidogo, hata ufanye muraja ya miaka yote. Allah, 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 nafanya muraja ili siku nitaingia kaburini mwangu wakiniuliza nani Mola wako, hii Allah nisisahau. Hutoweza kulijibu Sheikh kama uko mwaminifu. Hata kila siku uishi unasema Muhammad, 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 ili siku utawekwa kwenye kaburi lako wakikuuliza lisikupotee ili jina, wallahi kama huko mwaminifu wa vitendo hutoliweza. Kama mwaminifu wa jina tu uliwezi hilo Sheikh. Uislamu, ili nisahau kama dini yangu ni Uislamu, nibaki tunasema Uislamu, Uislamu, nitakapoulizwa niweze kujibu, hutoweza Sheikh. Mwaminifu atasemaje? Allahu Rabbi, Mola wangu ni Mola, Mola wangu ni Allah, ndio Mola wangu. Walislamu dini, Uislamu ndio dini yangu. Wa Muhammadun nabii, na Muhammad ndio nabii wangu. Fayaqulani lah, watamwambia thabbataka Allah, Allah amekuthibitisha, Allah amekuthibitisha, alikuwezesha. Subhanallah. Yani Al-Imam Abu Layth anataka kukuonesha ile aya katika suratu Ibrahim, dalili inakuja vipi kuonesha adhabu ya kaburini. Malaika watakwambia thabbataka Allah, na kwenye chapa nyingine yuthabbituka Allah, Allah amekuthibitisha, amekukaza. Kisha watakwambia nam qarira al-ain, lala, mtulivu wa macho, mwenye kupata burudani, usio na uoga. Hizi habari tunazisoma Sheikh, wallahi wewe jitahidi tu mche Mungu, fanye khairi, utayaona haya mazuri. Wa huwa qauluhu ta'ala, ndiyo tafsiri ya kauli Allah aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah tabaraka wa taala humthibitisha kwa kauli thabit yule ambaye aliamini dunia na akhira. Suratu Ibrahim. Yani yuthabbituhum Allahu ala alqawli alhaq, Allah anakuthibitisha kwa kauli ya ukweli ya haq. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah huwapoteza waovu, huwanyima kauli thabit waovu. Suratu Ibrahim aya 27. Anaifasiri aya Imam Abu Layth Samarqandi, yani alkafirina la yuwaffiquhum lilqawli alhaq, makafiri Allah hawawafiki na hawathibitishi, hawakazi, hawabakizi kwenye neno la haq. Wa idha udkhila alkafiru au almunafiq, wa idha udkhila alkafiru au almunafiq, anapoingizwa kwenye kaburi lake kafiri au munafiki, kafiri au munafiki. Fata vizuri, usizani kwamba kafiri ndio anaadhibiwa kaburini tu na Muislamu munafiq, Muislamu muovu. Na ndio maana hapa pakaja upokezi almunafiq qala la. Kwa usifanye uovu wewe Muislamu kwa madai kwa mimi siko kafiri, alimuhimu nimemwamini Mungu mmoja na Muhammad namkubali. Mambo yenu ya sala ni huko huko, mambo yenu ya swaumu ni huko huko. Mungu anatazama roho. Kuna baadhi ya watu wanathubutu kusema hivi na ni Waislamu, eti cha muhimu ni roho. Huyu ni Ukristo. Cha muhimu ni roho nini? Mtume swalla salam kwenye hadithi anasema, hadithi sahihi, Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Allah tabaraka taala hatizami nyuso zenu na mwili wenu. Allah mtizami mtu eti huyu mtu ni mzuri bogar au mtu amejaa, walakin yanzuru ila qulubikum, lakini Allah anatazama roho zenu na nini na nini na kwenye vitendo vyenu. Anatazama roho zenu na vitendo vyenu. Kwa hiyo kitendo ni muhimu, sio roho tu. Kafiri anapokufa au munafiq, qala la, wale wenye kufitinisha kaburi wawili wanamwambia man rabbuk, mola wako nani? Wa madinuka, dini yako ipi? Wa man nabiyuka, nabii wako nani? Fayaqulu la adri, anasema sijui, anasema sijui. Hata ulikuwa unaishi na Waislamu, hata ulikuwa mtoto wa Muislamu, jina lako labda na wewe ni Muhammad, unaitwa Muhammad, hilo litakushinda kutaja kwamba nabii yako ni Muhammad, utasema sijui. Fayaqulan, watakwambia wale wafitinishaji wawili wa kaburi, la daraita, usijuaji wale hukujuaga, manake huko kwenye dunia ulikuwa unafanya mchezo. Fayudrabu bimirzabba, atapigwa nyundo. Yasmauha ma baina alkhafiqaini illa aljinna walins, atapiga fujo, atapigwa nyundo, ataumia Kisha ile sauti ya kupigwa nyundo ikichangana na ukelele wake inasikizwa na vyote ambavyo viko duniani ambavyo vinamkurubia taban, au ambavyo viko karibu na makaburi, isipokuwa majini na watu. Yani maana kama minyama inasikia adhabu ya kaburini. Zipo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia na mnyama wake kaburini, mnyama unafanya ugomvi, mnyama unacheza, mnyama unakataa. Mtume anawashiria kwamba huyu mtu kwenye hii kaburi yake anaadhibiwa. Zipo ambazo ameziandika Imamu Ibn Qayyim Jawziyya kwenye kitabu Ar-Ruh. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba vinye vinasikia ni vile viko makaburini. Mtu asifahamu kama ya hadithi kwamba vinasikia vitu vyote vya duniani. Na mirzaba ni nyundo, kama jinsi alivyoimba mshairi akasema, waman tabaha bi annahu watidu falyahtamil daqa kulli mirzaba, yeyote ambaye atakayejivuna kwamba ye ni nguzo imejidhatiti, ndipo avumilie mpondo wa nyundo.
Na huko anasema hasanun, ameipokea Tirmidhi nambari 1071 wa Ibn Abi Asim fi Sunna nambari ya 864 binahwihi an Abi Huraira.
Naam, mashaallah, kwako pako kazi njema kwa mwandishi. Huko kwangu kidogo pako pungufu, anasema lam ajidhu min musnad Umar, eti hadithi sijaipata kama ni hadithi ya Umar. Wa binahwihi akhrajahu al-Bukhari, na inayofanana na hii aliandika Imamu al-Bukhari 1273 na Muslim 2870 min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dalili ya 39 ya kuonyesha uzito wa adhabu ya kaburi na ugumu wake, anasema rawa Abu Hazim an ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Hazim anachukua kutoka Ibn Umar, anasema Mtume amesema, kaifa bika ya Umar idha jaaka fatana alqabr, itakuwa vipi kwako wewe Umar utakapojiliwa na wenye kufitinisha wawili kaburi, Munkarun wa Nakir, majina yao Munkar na Nakir. Malakani aswadani azraqani yabhathani al-ardha bianyabihima wayataani fi shuurihima. Akawasifia eti Mtume malaika hao wawili Munkar wa Nakir, akasema ni malaika wawili weusi Azraqani, wana macho ya bluu kama macho ya watu wa motoni. Yani macho ya bluu ni macho ya kutishia usalama, Sheikh. Na Allah tabaraka taala kwenye Suratu Taha kawasifia watu wa motoni akasema, au watu wabaya, wanahshuruhum yawma alqiyamati, na tutawafufua siku ya kiyama watu wabaya, yauma idhin zurqa, watakuwa na bluu, watakuwa na bluu. Kwenye Suratu Taha turejelee vizuri aya ya 102 anasema wanahshuru almujrimina yauma idhin zurqa, tutawafufua waovu siku hiyo bluu, watakuwa na bluu. Katika hadithi hii wanasifiwa hawa kwamba watakuwa na bluu. Yabhathani al-ardha bianyabihima, na kwenye chapa nyingine yanhatani al-ardha bianyabihima, wanapasua ardhi kwa meno yao ya magego, kwa meno yao ya magego wanapasua, yani wanapiga jino kwenye ardhi na pasuka, na wanaitembea ardhi, wanatembea ardhi na kuipasua kwa nywele zao. Maanake na nywele ni ngumu kweli kushinda hata vyuma, na inaonekana kwamba meno yao ni meno magumu kuliko hata vyuma, kuliko hata ferabeto. Aswatuhuma karra'di alqasif, sauti zao kana kwamba ni radu yenye kunyakua. Wa absaruhuma kalbarqi alkhatif, na macho yao yanawaka kana kwamba ni mwako wa radu ambao unanyakua mtu. Qala Umar radhiyallahu anhu, Umar aliposikia habari hiyo nzito akamwambia Mtume, ya Rasulullah, e Mtume, amai aqli, kipindi hicho nitakuwa niko na akili au nikiona habari hizo ni nzito akili itaruka? Sababu kuna wakati ukiona akili ya mambo mazito akili inaondoka. Ndio Umar anamuuliza Mtume, nitakuwa niko na akili? Eti Mtume akamjibu akamwambia, Umar anaendelea kumwambia Mtume, wa ana ala ma ana alayhi al-yawm, nitakuwa mimi niko na akili na mimi nitakuwa bado niko na hali yangu hii ambayo niko yemo, hali ya imani, hali ya Uislamu, hali ya nguvu. Watanikutana mimi niko na hali yangu ya akili na imani na nguvu. Qal naam. Eti Mtume akamjibu akamwambia ndio. Qal, eti Umar akamwambia Mtume, idhan akfikahuma biidhnillahi taala, basi kama ni hivyo nitakutosheleza zidi yao, usijali, nitakutosheleza. Maana yake kana kwamba Umar anasema nitapambana nao, hawatanihangaisha. Yani eti kana kwamba Umar anamwambia Mtume, usijali, usiniogopei, nitaweza kuwajibu vizuri, nitaenda nao vizuri. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna Umara la muwaffaq. Eti Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga jeki na kumsapoti Umar, akasema amewafikishwa. Tupe hukumu huko kwako.
Munkar Albaihaqi fi adhabi alqabri namba 116 na 117. Wabnu Abi Daud fi al-Ba'th nambari ya 7. Ankarahu Dhahabi fi al-Mizan mujalada wa 4 ukurasa wa 167 na pia kwenye nambari ya 537. Wawarada an Ata mursala wanzur al-Ba'th ukurasa wa 17 na 19.
Barakallahu fiki. Hadithi hii ni mbovu, ni mbaya, isizungumzwe na huko kwangu dhaifu, ni dhaifu. Imamu al-Baihaqi kwenye I'tiqad mujallad wa kwanza kurasa 223 akasema gharib bi hadha al-isnad wa tafarrada bihi al-mufaddal hadha. Anasema huyu muhaqiq wangu ambaye ni Sheikh Wail anasema kwamba huwa al-Mufaddal bin Salih qala anhu al-Bukhari munkaru al-hadith unzur mizan al-i'tidal. Kwa hiyo hadithi ya malaika hawa kuwasifia hizi sifa, wanapasua kwa meno yao na Umar atawakaza au atamtosheleza mtume kwao, si sahihi. Na pako nyingine nimesikia kwa watu ambao hadithi zao kila siku ni za usiku au ni Hutabu lail, yani wale wakatakuni wa usiku. Mmoja wao anasema eti kwamba Umar eti radhiallahu anhu ataajiliwa na malaika wawili Munkar wa Nakir, watamuuliza man rabbuka, nani mola wako? Umar atafika na wageukia, ataambiwa man rabbukuma, na mwe wawili nani mola wenu? Subhanallah, tarsana. Kwa hiyo hii hadithi isizungumzwe, iache, imezagaa kwenye watu wengi wenye kutisha usalama. Hadithi ni mbaya zaidi. Usiseme hii hadithi inazungumzia tu fadail amal na inajuzu kutoa hadithi za fadail amal, maana tumeshathibitikiwa kwamba adhabu ya kaburini ipo. Sasa maadamu adhabu ya kaburini ipo, kumbe acha tuwape watu kuwatishia usalama, waache maasi. Tuwakwambia hapana, la wallah, hapana. Tukikusalimishia kuzungumza hadithi kwenye vitendo vizuri, vitendo ambavyo vimeshathibiti kwa dalili zingine, basi hatukusalimishi kuzungumza hadithi mbovu, munkar, dhaif au maudhu. Kusudia hadithi ile iko na udhaifu mkubwa sana. Naam. Dalili ya 40 ya kuonesha uzito wa adhabu ya kaburi, anachukua al-Imamu Abu Layth kwa upokezi mpaka Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema ma min mayitin yamutu illa walahu khuwar, hakuna maiti atakufa isipokuwa anakuwa na fujo na kelele. Yasma'uhu kullu dabbatin indahu illa al-insan, kila mnyama ambao uko karibu naye, uko kwake, unasikia isipokuwa mwanadamu. Falau sami'ahu la sa'iq, na lau maiti au lau mwanadamu angesikia angekufa, angeanguka kafa. Yani Allah tabaraka wa taala ametuhurumia kutosikia adhabu za waliokufa, kwa sababu tungezisikia maisha yetu yangechafuka. Na Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye Sharh al-Mumti tafiki, kwenye Sharh Aqida al-Wasita tafikia insha Allah, aliweka sababu takriban 6, sababu ambazo Allah tabaraka taala hakutaka tujue adhabu ya kusikia adhabu ya kaburini. Tutazifikia insha Allah. Anasema fa idha intalaqa bihi ila qabri fa in kana salihan qal, eti mwanadamu anapokufa mnyama ambao uko karibu naye unasikia sauti yake, unasikia anavyoumia, isipokuwa mwanadamu. Wanapompeleka kaburini mwake, maana ni pale penye wanamtoa roho, kwa sababu wanapomtoa roho kila mtu anapata uchungu kama jinsi tulivyotanguliza. Uwe mwema uwe mbaya, kutoa roho unapata uchungu. Kwa hiyo pale penye unatolewa roho, ule uchungu unaopata hupiga fujo, ule ukelele wanausikia minyama yote inasikia isipokuwa mwanadamu, na mwanadamu angesikia angekufa. Fa idha intalaqa bihi ila qabri, wanapompeleka sasa kaburini, fa in kana salihan qala, ikiwa ni mwema huambia watu ambao wamembeba makaburini, ajilu bi, niharakisheni, lau ta'lamuna ma amami min alkhairi la'ajjaltumuni, mngelijua huko mbele yangu khairi nimeandaliwa mngeniharakisha. Maanake kama mnampeleka maiti kwa gari, mngekimbiza gari, lakini hamna ujanja isipokuwa kumpeleka kama jinsi tulivyompeleka kiada. Fa in kana, anaendelea anasema, wa in kana ghaira dhalika qala la tuajjilu bi, la tuajjilu bi. Na ikiwa kwamba ile maiti mnaipeleka makaburini ni mtu mbaya kinyume na mwaminifu, anasema msiniharakishi, lau ta'lamuna man tuqaddimuna lahu min ash-shar lama ajjaltumuni. Na kwenye chapa nyingine, lau ta'lamuna ma tuqaddimunani lahu min ash-sharri lama ajjaltumuni, mngelijua shari ambayo mnaniharakisha kwayo hamnge niharakisha. Mngejua kupe mnanipeleka shari ambayo nimeandaliwa hamnge niharakisha. Fa idha wara fi qabrihi, na kwenye chapa nyingine fa idha uriya fi qabrihi, na ndio afsah, atakapowekwa kwenye kaburi lake akafunikwa, atahu malakani aswadani azraqani, atajiliwa na malaika wawili weusi wa mwili na uso. Azraqani inadhihirika kwamba ni macho.
Fayatiyanihi min qibali ra'sihi, watamjia upande wa kichwa chake. Fataqulu salatuhu, wale malaika wawili watakuja upande wa kichwa chake, swala zake zitawaambia la yu'ta min qibali, haiwezekani huyu mtu mtakuja upande wangu mimi swala, manake swala zitamlinda kwenye kichwa. Swala zitawakatalia malaika, nyinyi hamna ruhusa katika upande wa kichwa, labda niendelee kwenye upande mwingine. Farubba lailatin qad bata fiha sahiran hadharan min hadha almadja, eti huyu mtu kuna kipindi usiku, huenda kipindi cha usiku alikuwa akiishi anasali, anaogopa mlalo huyo, anaogopa hii sehemu, siku ambapo mtakuja nyinyi kumwadhibu na kumuuliza. Na hapa faruba huenda ni uhakika, yani huyu jamaa alikuwa usiku fulani akiamka kisali, vipi mtakuja kumwadhibu upande wa kichwa changu? Na hii inatuonyesha faida za sala za usiku. Kwa mujibu wa hadithi hii inaonyesha kwamba mtu sala za usiku zitamkinga na adhabu ya kaburini. Fayuta min qibali rijlaihi, atajiliwa upande wa miguu. Hapo malaika wameshindwa kupita upande wa kichwa na kumuuliza maswali upande wa kichwa, atakuja upande wa miguu. Watakapoenda kwenye upande wa miguu, fayajiu birrul walidain, patakuja kuwatendea kwake wazazi wema. Ule mtu ambaye alikuwa anatendea wazazi wema, malaika watakapokuja kwenye upande wa miguu watakutana kile kitendo cha kuwatendea kwake wazazi wema kiko kwenye miguu kinamlinda. Ole wako sasa wewe ukiwa huwatendei wazazi wema, bali unafanyia vibaya. Fayaqul la yu'ta min qibalina, kuwatendea wazazi wema kutawaambia malaika hamna ruhusa hapa. Qad kana yamshi wa yantasib alaina hadharan, qad kana yamshi wa yantasibu alaina hadharan lihadha almadja. Huyu jamaa alikuwa anatembea na anatusaidia wazazi wake, anatulinda wazazi wake, hamna ruhusa ya kuja hapa kwenye miguu hii. Fayuta min qibali yamini, watamwendea upande wa mkono wa kulia, wameshashindwa kwenye kichwa, kwenye miguu. Fataqulu sadaqatuha, sadaqa zake zitasema la yu'ta min qibali, hamna ruhusa kuja upande wangu mimi. Faqad kana yatasaddaqu bi, alikuwa anatoa sadaka nyingi. Hadharan lihadha almadja, akiogopa mlalo huyo. Ole wako sasa ukiwa utoaji sadaka, wanafika wanapita, kwa ni mtelezo, kama ni adhabu unazipata. Fayuta min qibali shimalihi, watamjia sasa upande wa kushoto, ndio unabakia upande wa juu kichwani wameshindwa, miguu wameshindwa, upande wa kulia wameshindwa, upande sawa kushoto. Fayaqulu sawmuhu, saumu hapo zimekaa zimelala, zitawaambia malaika la yuta min qibali, hamna ruhusa hapa. Faqad kana yadhma'u wa yajuu hadharan lihadha almawduja, jamaa huyu alikuwa anakubali kushinda na kiu na njaa kwa kuogopa mlalo huyu wa hii siku. Fayuqadhu kama yuqadhu naimu, ataamshwa kama wanavyoamshwa, ataamshwa jamaa huyu kama jinsi anavyoamshwa mwenye kulala. Fayuqalu lahu, ataambiliwa araita hadha arrajula alladhi kana yaqulu ma yaqul. Hapo sasa ndo ataamshwa, malaika watamuuliza huyu mtu ambaye alikuwa anazungumza huko kwenu duniani, alama kunta min, huyu mtu ambaye alikuwa anazungumza kama Qur'ani imteremkia, anasema hadithi, wanakuambia hadithi zake ni nani, wewe ulikuwa vipi kwake? Fayaqulu man huwa, atawauliza nani mnakusudia? Fayuqalu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio jina lake. Fayaqulu, atawaambia ashhadu annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nashuhudia ni mtume wa Mungu, Nashuhudia ni mtume wa Mungu sala na salam ziwe juu lake. Na swala utamwombea mtume humo kwenye kaburi lako. Fayaqulani lah, malaika wale watamwambia ishta mu'minan wa mutta mu'minan, umeishi mwaminifu na umekufa mwaminifu. Fayufsahu lahu fi qabrihi, atapanuliwa kaburi lake. Wa yunsharu min kulli karamati llahi ta'ala ma sha Allah, atafunguliwa na kuzagaziwa kwenye kaburi lake baada ya kuwa kaburi lilipana karamu na neema za Allah tabaraka wa taala. Tupe hukumu ya hadithi kwako.
Hasanun, amepokea Ibn Hibban nambari ya 781 wa Tabarani fi al-Awsat binahwihi. Naam.
Hasanun hakusema alifanyia tahsin.
Naam.
Kwa kweli hadithi pamoja kwa imezagaa na iko na faida nyingi, inaomba tena bahthi ya utulivu zaidi ili tuwe na uhakika. Muhakiki wako anaitwa nani? Anaitwa Said al-Arabi. Inabidi tuhakikishe Said al-Arabi amesema ni hasan, lakini inabidi kuhakikisha kwa sababu Said al-Arabi hatumjui sana kwenye elimu ya hadithi, itabidi ihakikishwe zaidi tujue kwamba kwa yeyote ambaye ana mguu umethibiti kwenye elimu ya hadithi min almutaqaddimin au almutaakhirin, ambaye anajulikana sana ambaye amesahihisha. Kwa kifupi tu al-Imam Abu Layth anasema fanasalu Allah at-tawfiq. Kwa kifupi hadithi umesikia faida zake, ikiwa ni sahihi basi inabidi watu wapupie swala, sadaqa, saumu, kufanyia wazazi wema. Hivyo ni vitu ambavyo vitamlinda mtu na adhabu za kaburini. Fanasalu Allah at-tawfiq wal-isma, anasema Imamu Abu Layth, tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe na atulinde. Wa an yu'idhana min al-ahwa'i ad-dalla al-mudilla, Allah tukinge na matamanio yenye kupoteza na kundi za upotovu. Wa min al-ghafla, Allah tukinge na kughafilika duniani, kufanya maasi. Wa an yu'idhana min adhabi al-qabr, na atulinde na adhabu ya kaburini. Dalili ya 41, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yata'awadhu min, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamuomba Allah mkinge na adhabu ya kaburini. Ile hadithi iliyotangulia kwangu mwandishi amesema lam ajiduhu, sijaipata. Inaonekana Sayyid al-Arabi mashallah mkono wake unaanza kuwa ni mrefu kiasi fulani kwenye baadhi ya mambo kuliko Wail. Na hii ndio faida ya kuwa na chapa tofauti. Unakuwa unapata vitu ambavyo haviko kwingine. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajikinga na adhabu ya kaburi. Hilo linatutosha na sisi kuomba dua sana kujikinga na adhabu ya kaburi. Anasema huku Wail kwenye hashia, thabata dhalika fi ahadith kathira an iddatin min as-sahaba, mpaka hadithi nyingi sana kutoka kwa maswahaba wengi Mtume sallallahu alaihi wasallam kujikinga na adhabu ya kaburini. Ukiingia kwenye Sahih Bukhari 1311, Muslim 584, katika hadithi ya Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yad'u, Mtume alikuwa anaomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr, e Allah ni nakuomba unikinge na adhabu ya kaburini, wa adhabi jahannam, unikinge na adhabu ya jahannam, wa fitnati al-mahya wal mamat, na fitna ya maisha na kifo, wa min fitnati al-masih dajjal, na fitna masihi dajjal. Hii hadithi ni sahihi na ulama wengi wanasema kwamba ni wajibu kuomba Allah kukinga na vitu hivi vinne ndani ya swala, na kila Muislamu bila shaka kisali huwa anaomba Allah mkinge na adhabu ya hivi vitu vinne na adhabu ya kaburini ikiwepo, fala itashiri. Sasa mimi nashangaa wale watu Waislamu ambao wanasali wanakataa adhabu ya kaburini, hii dua wanaombaga vipi? Dalili ya 42, wadhukira an Aisha radhiyallahu anhuma annaha qalat, inasemwa kwa Aisha Allah mridhie, anasema kuntu lam a'lam bi'adhabi al-qabr hatta dakhalat alayya yahudiyatun. Aisha anasema nilikuwa sijui kama adhabu kaburini ipo. Na hapa inadhihirika ilikuwa ni mwanzoni, Aisha bado angaliki mdogo. Na hii inatupa dalili kwamba mtu anza kuwa alim, lakini mwanzo kabla hujakuwa alim ulikuwa si alim. Hilo lisikushangazi.
Aisha radhiallahu anha alikuwa ajui kama kaburini pa kwa adhabu. Anasema hadi siku akaingia mwanamke wa Kiyahudi kwangu, fasalat shay'an, anakuja kuomba, ni muhitaji, anaomba sadaqa, anaomba usaidizi, ni fakira, hana, ni maskini. Fa'ataituha, Aisha anasema nikawa nimempa. Faqalat, ule Myahudi akanambia, akaniombea dua, a'adhaki Allahu min adhabi alqabr, na kuombea Allah kukinga na adhabu ya kaburi kwa kunisaidia. Anasema Aisha, fadhanantu anna qawlaha min abatili alyahud, nikajua tu hii kaul yake huyu mwanamke ni katika upotovu wa Wayahudi, maana ni mwingi. Hatta dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakartu lahu dhalik, Mtume alipoingia nyumbani, alipokuja, aliporudi, nikamuuliza. Manake Aisha alikuwa shauriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hajamuuliza kuhusu adhabu ya kaburi. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba unaweza kaishi na shekhe, lakini kuna baadhi ya vitu vinakuficha, uwe mtoto wake, uwe ni mke wake, uwe ni mwanafunzi wake, mpaka utakapouliza. Na hii inatupa dalili kwamba watu wawe wanapopia kuuliza pindi wanapokuwa na mashekhe au pindi wanapokuwa na wajuzi. Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli kaburini kuna adhabu? Maana kuna Myahudi amekuja hapa akanambia, akaniombea dua hiyo. Fa akhbarani anna adhab alqabri haqq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia adhabu ya kaburi ni haki, na katika upokezi mwingine akamwambia Myahudi amesema ukweli. Na hii inatupa dalili kwamba mtu anaweza kuwa ni muongo, lakini kuna siku anasema ukweli. Na hii inatupa dalili kwamba kwenye Biblia japokuwa ni kitabu cha uongo kimebadilishwa, lakini hapakosi ukweli hata ukiwa mchache. Tupe hukumu ya hadithi kwako.
Muttafaqun alayhi, sahih. Amepokea Imam Bukhari nambari 1372 ana Aisha.
Naam, alipokea Imam al-Bukhari namba ambayo ametaja Umar Qasim, na mimi kwangu huko 1306 kwenye Sahih al-Bukhari na kwenye Muslim 586. 586. Anasema Imam Abu Laythi, falwajibu ala kulli muslimin an yasta'idha billahi min adhabi al-qabr, ni lazima kwa kila Muislamu amwombe Allah amlinde na adhabu ya kaburi. Wa an yasta'idda lilqabri bil a'mali salihah, ni juu letu sote wallahi. Huyu ukumbusha tukumbusha Abu Layth, kila mtu ni juu yake, ni juu lake kujiandaa na kwa vitendo vizuri zidi ya kaburi. Kabla an yadkhula fihi, kabla hujaingia kaburi lako. Fa innahu qad sahula alayhi al-amru ma dama fi dunya. Wallahi mambo ni mepesi kujiandaa kwa vitendo vizuri, ni uwepesi maadamu ungaliki duniani. Fa idha dakhala al-qabra fa innahu yatamanna an yu'dhana lahu bihasanatin wahida, pindi utakapoingizwa kwenye kaburi lako utatamani upewe idhni ya kufanya jema limoja. Fala yu'dhanu lahu, hautapewa idhni. Fayabqa fi hasratin wa nadama, utabakia hali ya kuwa ni mwenye huzuni na hasara, mwenye huzuni na majuto. Fayambaghi lilaqili an yatafakkara fi amri almauta, kwa hiyo kila mwenye akili inabidi kujifikiria kuhusikamana na habari za waliokufa. Fa inna almauta yatamannawna an yu'dhana lahum bi an yusallu rak'atayn, kwani waliokufa huwa wanatamani wapewe idhini basi ya kusali rakaa mbili tu. Subhanallah, rakaa mbili tu. Mwenye alikufa anatamani nipeni ruhusa ya Allah, ni basi nirejeshe nisali rakaa mbili tu. Lakini wewe duniani leo hata zile sunna za muqayyada zilizokazwa za kutengenezewa nyumba peponi huzijui, acha kuzisali, huzijui. Allahu akbar. Anaendelea Abu Layth anatupa nasaha, anasema au yu'dhan lahum an yaqulu marra la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu kaburini wanatamani basi wapewe idhni mara moja tu waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, hawawezi. Leo mtu anashindwa kumdhukuru Allah, yani anapitaga masiku na masiku yeye akumbuke dhikri, si za asubuhi, si za jioni, si za baada ya swala, hafanyi.
Au yu'dhan lahum bitasbihatin wahida. Unaona, mtu wa kaburini anatamani au yu'dhana lahum bitasbihatin wahida, apewe idhini aseme tu subhanallah mara moja, fala yu'dhanu lahum, hapewi idhini. Fayataajabuna min al-ahya annahum yudayi'una ayyamahum fil ghafla wal batala. Sasa waliokufa huwa wanashangaa waliokuwa hai, vipi wanapoteza wakati wao na siku zao katika kughafilika na katika uvivu. Ya akhi, anakunaswihi sasa naswaha ya ndugu kwa ndugu yake Al-Imamu Abu Layth Samarqandi rahimahullah, anakwambia ya akhi, ewe ndugu yangu, fala tudayyi ayyamaka, fala tudayyi ayyamaka, usipoteze siku zako. Kuanzia leo inaswaha iweke nasbu ainaik, juu ya macho yako. Tangu leo usipotezage siku zako. Fa innaha ra'su malik, kwa sababu siku zako ndiyo rasilimali. Siku za mtu mwenye hai, mimi na wewe ambao mwenye kuzungumza na mwenye kumsikia, siku zetu hizi leo, jana, kesho, kesho kutwa, ndiyo rasilimali, mtaji. Fa innaka ma dumta qadiran ala ra'si malik, maadamu bado ungali na mtaji wako, qadirta ala ribh, unakuwa na bado ungali na uwezo wa kufaidika. Sheikh, ukiwa na biashara yako, maadamu ungali na rasilimali, bado ungaliki na mtaji wako, alhamdulillah, huwezi ukahasirika. Kama umeuzisha hivi sasa hukupata faida, bado ungaliki, maadamu umeuzisha ukapata tu ile ule ule mtaji wako, ukarudisha ule ule mtaji wako, usiache biashara, choma kichwa, tumia akili, nitafaidika vipi nikirangua tena? Kwa hiyo maadamu uko katika maisha bado hujakhasirika, hata kama umefanya makosa aje, maadamu bado ungaliki unapumua duniani, pumzi ngaliki, bado ungaliki na rasilimali, mtaji ungaliki, una uwezo wa kufaidika, kuzalisha vitendo vizuri. Wa inna bida'ata al-akhirah kasida fi yawmika hadha, jua sasa bidhaa siku ya akhira ni nzito, inahitajika, ni ghali katika siku yako hii. Yani maana yake nataka kuambia hivi, leo uko na rasilimali, utajua kama umefaidika kesho akhera. Sasa hivi ungaliki duniani, hizi bidhaa zako hizi ambazo uko nazo zina bei kubwa, ni ghali sana siku ya kiyama. Siku ya kiyama zina bei kubwa, ni ghali sana. Subhanallah. Kwa hiyo bidhaa ya siku ya kiyama ni ghali sana kwa hii siku ya leo. Hii siku ya leo inaonekana ni nyepesi, ni si ghali, lakini siku ya akhira ni ghali sana. Fajitahid hatta tajmaa bida'ata al-akhira fi waqti al-kasad. Kwa hiyo jiandae ukusanye bidhaa ya akhira huyu wakati ambao ni ghali. Fa innahu yaji'u yawmun tasiru hadhihi al-bida'a fihi aziza. Yani maana yake kana kwamba nataka kusema subhanallah, turudi nyuma kidogo kidogo. Wa inna bida'ata al-akhirah kasidatun fi yawmika hadha, anasema kwamba bidhaa yako hapa duniani ina bei ndogo, sio ghali. Kasida ni bei ndogo, Bei ndogo. Kwa hiyo leo hapa duniani bidhaa zetu za akhira, sala mbili, sala rakaa mbili za sunna, kutoa sadaka, kumpa maskini, ni vitu vya bei chini, vitu vyenye unaona kama ni vya kawaida Sheikh. Kwa hiyo leo sala ni kitu chepesi, kitu cha maajabu, kitu cha urofa urofa tu, jinsi unavyoona watu wengi. Swaumu, sadaka ni vitu vya urofa urofa kama jinsi watu wengi wanavyoitakidi. Sawa? Ndio anakuambia wa inna bida'ata al-akhirah kasidatun fi yawmika hadha. Bidhaa ya siku ya akhira ni yani manake ni rahisi. Fajitahid hatta tajmaa bida'ata al-akhirah fi waqti al-kasad. Kwa hiyo jitahidi ukusanye bidhaa ya akhira katika wakati ambao si ghali, haina bei kubwa. Kwa sababu mtu unaposikia kama kuna biashara wameombesha, bei yake ni ndogo, watu wanapupia kwenda kuinunua, kurangua, ili siku itapanda bei watu faidike. Kwa hiyo watu wazingatie kwamba leo swala haijapanda bei, swaumu haijapanda bei, iwe ni ya sunna iwe ni ya faradhi. Sikia maneno makubwa sana anatuambia Imam Abu Layth, anafananisha vitendo vizuri na biashara ambayo watu tu wanakimbilia.
Mtu wa biashara wowote akisikia kuna sehemu bidhaa fulani zimeshushwa bei, sasa mwishoni mwa mwaka wameshusha ma TV bei, wameshusha sijui manini bei, mavitabu bei. Sisi kule Warabuni tukienda kununua vitabu tunaenda kununua wakati wa kushusha bei, maaridhil kitab, wanashusha vitabu bei, ndio tunaenda kununua. Sasa tunapupia, watu wanapupia ile siku ya mwisho ya kufunga, unaona tunakimbizana, tunapigania kwenye mlango. Subhanallah, vitabu na biashara ya kidunia. Sasa leo ndo maarid ya akhira. Yani leo ndo wakati wa kupunguza bei ya vitu vya akhira. Hivi tuko duniani Sheikh, ukifa tayari vitu vinapanda bei. Wenye kufanya biashara wanalizingatia hili sana. Anasema Imam Abu Laythi, fa innahu yaji'u yawmun tasiru hadhihi albida'a fihi aziza, jikinge, itakuja siku hii bidhaa ya akhira itakuwa ni nzito, ghali. Fastakthir minha fi yawmi alkasad liyawmi aliz. Kwa hiyo ikithirishe, ikusanye sana huu wakati ambapo bei yake ni chini, kwa sababu ya siku hiyo ambayo bei yake itakuwa ni nzito. Fa innaka la taqdir ala talabiha fi dhalika al-yawm, siku hiyo ya kufa, siku ya akhira huwezi ukaitafuta tena. Nasalullah an yuwaffiqana lilistidadi liyawm al-haja liyawm, nasalullah an yuwaffiqana lilistidadi liyawm al-haja wal-mi'ad. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kuweza kujiandaa kwa sababu ya hiyo siku ya kuhitaji biashara yetu, siku ya kuhitaji vitendo vyetu vizuri. Na kwenye chapa nyingine, ayuwafiqana lilistidadi liyaumi alfaqri walhaja, Allah tabaraka wa taala tuwafikishe kuweza kujiandaa siku hiyo ya ufakiri na kuhitaji. Anasema wala yaj'alana minan nadimin, tunaomba Allah tabaraka wa taala situjalie miongoni mwa wenye kujuta. Wala min alladhina yatlubuna arrajaa, tusiwi miongoni mwa watu ambao watakaoombwa warejeshwe siku ya Kiyama. Wayusahila alaina shiddata alqabri, Allah aturahisishie uzito wa kaburi. Na kwenye chapa nyingine, yusahila alaina sakarati almauti wa shiddati alqabr, Allah tunamwomba Allah tabaraka wa taala aturahisishie sakarati almauti wa shiddati alqabr. Kwenye chapa nyingine, yusahila alaina sakarati almauti wa shiddati alqabr, tunamwomba Allah tabaraka wa taala aturahisishie sakaratul mauti na uzito wa kaburi. Wa ala jamii almuslimin, na kwa Waislamu wote. Kwenye chapa yangu imeishia hapo, kwenye chapa nyingine inaendelea wal muslimati amin, na Allah warahisishie Waislamu wote wa kiume na wa kike amin ya rabbal alamin. Tunaitikia amin, ewe Mola wa walimwengu. Fa innahu arhamur rahimin, kwani Allah tabaraka taala ndio mwenye kuwahurumia, arhamur rahimin, mwenye kuhurumia kuliko mwenye kuhurumia wote. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, na yeye ndio mwenye kututosheleza, na yeye Allah tabaraka taala ndiye ambaye tunamsegamiza au tunamwakilisha, tunamwachia mambo yetu, na ndiye mwenye neema ya kuachiwa. Akiachiwa hafanyi khiana. Wala haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim, na hatuna nguvu isipokuwa kutoka kwa Allah tabaraka taala aliyekuwa juu, aliyekuwa mkubwa. Tumemaliza mlango leo watatu, walillahi alhamd. Tutaendelea siku nyingine mlango wa 4. Karibuni.
Nataka kuulizia kwa sababu kuhusiana na watu kukanusha kaburi, ilionekana pako ikhtilafati nyingi nyingi, dalili za kiakili na kwenye ilmu falsafa wanakataa moja kwa moja, na kuna wakati kuna watu wanasema katika Qur'an dalili mubashara hata ngoti ya kuashiria kama kaburini kuna adhabu. Sasa nauliza, vipi ya hukumu ya mtu ambaye labda anakataa kupitia akili yake, akwambia kwa sababu gani unasema kama pako adhabu kaburini, wakati tukimfuka ule mtu anakuwa gani vile vile, labda huyo mtu anatoa. Na kuna wengine akwambia katika Qur'ani haijakuja mubashara na kuashiria kama pako adhabu za kaburi. Vipi kuhusikana na hukumu maulama wanazungumziaje mtu ambaye atakataa adhabu za kaburi? Umesikia zinaashiria adhabu za kaburi. Sasa vipi mtu ambaye atakataa adhabu za kaburi, huyo mtu vipi?
Naam. Kwanza mtu akikataa kwa hoja za kiakili adhabu ya kaburi, tushakupa hoja za kiakili za kumvunja mgongo wake. Na mtu mwenye atakataa kama kwenye Qur'ani Hakuna adhabu za kaburini kwenye Qur'ani, hamna. Basi mwambie kufasiria hizi aya mbili tu basi, aya mbili tu azifasiri. Ya kwanza katika suratu Ghafir aya 46, annaru yuraduna alaiha ghuduwa wa ashiya, moto wanaoingia usiku na mchana. Wa yauma taqumu saatu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, na siku ya kiyama waingize watu wa Firauni kwenye adhabu kali. Mwambie kufasiria hiyo, huyu moto ambao wanaingizwa usiku na mchana, moto wa wapi? Ni moto gani huyo? Ha? Na aya ya pili ambayo mwambia kufasirie ni katika suratu Al-An'am. Suratu Al-An'am, Allah anasema tabaraka wa taala katika suratu Al-An'am eti walau tara, lau ungeliwaona, ungeliwaona idhi dhalimuna fi ghamarati almaut, waovu kwenye ulevi wa mauti, waovu Sheikh, kwenye ulevi wa mauti. Sikiliza hiyo, waovu kwenye ulevi wa mauti. Walmalaikatu basitu aidihim, malaika wamenyoosha mikono yao. Akhriju anfusakum, toe nafsi zenu kwa nguvu, kwa ubabe, kwa adhabu. Alyawma tujzauna adhaba alhun, leo mtalipwa adhabu ya kudhalilisha. Leo siku gani? Siku ya kufa. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaq wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kutokana na jinsi mlivyokuwa mnamsemea Allah yasiyokuwa na haki na mlivyokuwa na kiburi. Kwa kifupi, kwenye Qur'ani uthibitisho wa adhabu za kaburini ndio huo tumekupa mwingi tu. Na kwenye akili tumekwisha kupa uthibitisho. Mtu mwenye anapinga baada ya kudhihirikiwa na dalili, yeye akasema mimi napinga tu kwa sababu Qur'ani kwanza sikubali, hata kama ilikuja dalili ya adhabu ya kaburi kwenye Qur'ani sikubali, akili yangu haikubali, hata kama ilikuja kwenye hadithi sahihi sikubali, akili yangu haikubali, huyo ni kafiri bila shaka. Mlango ambao ameingilia kwenye Uislamu ndo aliotokea kama jinsi alivyosema Imamu Abu Layth Samarkandi. Lakini mtu atapinga kwa shubha akasema hizi aya, si kuna mtu anakuwa anakaidika, hizi aya haziko wazi. Atakayepinga kwa ukaidi huyo ni kafiri bila shaka, lakini atakayepinga tu kwa shubha, sintofahamu, asema hizi aya haziko wazi na hadithi mimi sikubali, hizi hadithi ni dhaifu, akapinga kwa shubha, huyo hatakuwa ni kafiri, bali akishafikishiwa hoja anaweza kuwa ni fasik muovu. Wallahu aalam.
Ile Ibn Abbas Sheikh,
Naam.
ile Ibn Abbas ambayo ni hadithi ya 37 kwenye kitabu chetu.
Naam.
Hii waruya na Abdul-Hamiid ibn Mahmud Al-Mauli. Hiyo hadithi imekutana kwenye kitabu kinaitwa Ahwalul Qubur cha Ibn Rajab, na kwenye kitabu Ar-Ruh waliofanya tahqiqi wanasema kwamba isnaduhu Ar-Ruh Ibn al-Qayyim al-Jawzi
Arruh. Naam.
anasema isnaduhu dhaifun jiddan. Kwenye sanad yake pako mtu anaitwa Umar ibn Harun matruk wa kana hafidhan kama fi taqrib.
Kwa hiyo hichi kisa cha Ibn Abbas si sahihi, kile ambacho Ibn Abbas radhiallahu anhu wamemletea mtu ambaye walikiwa kila sehemu, kila kaburi wakimchimbia panatoka nyoka. Kaburi ya kwanza pakatoka nyoka, kaburi ya pili pakatoka nyoka, kaburi ya tatu pakatoka nyoka. Walikuwa wanaenda hija, wakamfuata Ibn Abbas wakamwambia mambo yamekuwa ni mazito Ibn Abbas, huyu mtu tunamzika vipi? Ibn Abbas akamwambia nendeni mkamzike mshimo lolote, kwa sababu mkichimba dunia nzima ni nyoka tu ndio itatoka. Huyu mtu alikuwa anafanya khiana, alikuwa anapunja kwenye biashara. Hicho kisa si sahihi, ni dhaifu. Barakallahu fik. Naam.
Amali nyingine bado sijawafikishwa kuipatia muda ya kwenye kitabu cha Tadhkira.
Barakallahu fik, jazakumullahu khair.
Wa sheikhana.
Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa.